Tulikula damu ya Yesu tarehe 29 Jumapili. Sasa nilivyokuwa nimelala ndani ya neti, nikasikia kama vitu vinanitembelea kwenye mguu. Nikasema panya humu ndani ameingiaje ndani ya neti? Na kipindi hicho neti nimechomeka, huyu panya ameingiaje? Nikasikia kama mtu ananitekenya kwenye vidole. Nika nimelala, alafu nimelala hivi naona mikono kama imefungwa hivi. Nikafanya ushindi katika jina la Yesu. Nilivyofanya hivi mkono ukafanyaje ukajiachia. Nikasema damu ya Yesu tuliyokula juzi, naamini Mungu umeniponya, umeniepusha na kitu kinachokuja kunifuatilia humo ndani ya neti. Kumbe Sofia na yeye chumbani ameshtuka, anakuja nasikia naomba. Mama, mama umekuwaje? Nikamwambia mwanangu, mimi naomba hapa, nasikia kama kuna vitu vinanitembelea ndani ya mwili, kama mtu amenikamata mikono, lakini kwa damu ya Yesu mimi nimeshaweza. Nikawa naomba pale, naomba usiku, ilikuwa saa 8, nikawasha simu kuangalia nikuta ni saa 8. Naomba, naomba, naomba. Sasa kwa jirani hapo hivi akasema, mbona Mama Sofia amekuwaje? Mbona kama analia humu? Nasikia lakini wanaongea huko, mimi niko tu kwenye maombi. Ushinde katika jina la Yesu. We bibi ushinde kwa jina la Yesu. We mtoto ushinde kwa jina la Yesu. Nguvu zako zote umeshinda kwa damu ya Yesu. Namaliza huu mwaka huu 2024 naingia 2025 kwa damu ya Yesu. Kwa kweli nikamwomba Mwenyezi Mungu siku hiyo. Nikaamka asubuhi najisikia mwili wote huko vizuri.